Hey, what's up? Asante kwa kuchagua Furaha TV na unachoweza kufanya ni kuvolume up your device cause utapata story kali kutoka pande za nje and what's popping katika maisha ya macelebs wa mbele. And always it's your girl Sachela Mazanda on play. Kupitia Instagram page ya Apple Music imeripotiwa kuwa Drake amevunja rekodi aliyoweka yeye mwenyewe the last time kwa kupata streams nyingi kwa siku moja, na kupitia album yake mpya Certified Lover Boy. Drake aliweka rekodi hiyo mara ya kwanza mwaka 2018 from his album Scorpion. And Apple Music bado hawajaweka wazi idadi ya streams ambazo Drake amepata in 24 hours, but it seems the number is huge na mashabiki kote duniani wana hamu ya kufahamu idadi hiyo. And kibao cha Girls Want Girls featuring Lil Baby katika album hiyo na Champagne Poetry and Fair Trade featuring Travis Scott ndo tracks nzito kwenye Apple Music platform sasa hivi. Na kwa upande wa Spotify, album hiyo imevunja rekodi ya kusikilizwa sana ndani ya masaa 24 na kuipita album yake iliyotoka 2018, kwani hiyo ilipata streams 132 million streams kwa muda ule. Over the weekend kuna issue iliyotokea kwenye festival ya Made in America mjini Philly, ambapo msanii Bobby Shue alirekodiwa akitaka kupigana na shabiki ambaye alirusha chupa stejini na kumpata msanii huyo, and his crew went and stopped him, lakini issue nzima ilipata kurekodiwa. Msanii huyo kutoka Brooklyn aliachiwa kutoka jela mwezi wa pili na mpaka sasa anajaribu kurudi kwenye ramani ya rap industry na amepangiwa kufanya shows kadhaa na bado yupo kwenye parole mpaka tarehe 23 February 2026, na masharti ambayo amewekewa sasa ni kuto kutumia kilevi, kuwa na gang members na makundi ya kiharifu na pia kutokwenda kwenye bars. Kibao chake cha kwanza baada ya kutoka jela ni ngoma ya No Time for Sleep imeachiwa last week. And yes, on to the last story. Msanii mkongwe mwenye asili ya Latino aliyetamba na wimbo wa Hero, I'm talking about Enrique Iglesias, amesema albamu yake ijayo inaweza kuwa albamu yake ya mwisho ambayo inaitwa Final. Alisema hayo kupitia Instagram chat akiwa na Ricky Martin na Sebastian Yatra. "Yes, it might be my final album." I'm quoting him. "It's not something that I have been thinking about for the past few months. It's something I have been thinking about for the past few years. I've been thinking about it since 2015." And yeah, also akaelezea zaidi kwamba hatoacha kuandika muziki ila atafanya kwa njia ya kitofauti. One way or the other, Enrique amekiri kupata matatizo ya mwili wakati wa kuperform na tours, so maybe he will put a rest to things soon enough. Anyway, that was URBAN Fresh. Don't forget to subscribe on our YouTube channel. Just press that button and I'm out.